Bwana Yesu asifiwe. Yada ambayo imejaa mbili mbili, alafu yada ambayo inasifu masaa 2 pumzi nazo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Labda niwaambie haya yote ni maandalizi ya yada inayokuja. Kuna yada, unajua maana ya yada ni sifa. Amina. Nguvu yetu ipo katika kumsifu Mungu. God is good all the times. Fungua Biblia yako na notebook yako, alafu zaidi sana fungua moyo wako. Unayo amani moyoni? Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya mnyororo yanaendelea ama mnyororo umekatika? Yanaendelea, watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Najua kipindi cha mvua na baridi hii naweza mkawa mmekata maombi kidogo. Nilikuwa kwenye series ya kuichambua Israel na ninaahidi kuichambua Jumapili. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa leo nitakatisha na nitafundisha somo moja zuri sana linaitwa subconscious mind, akili ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linaendelea la viti vya enzi ama utawala wa kiroho, lakini kwa siku ya leo nitafundisha subconscious mind. Kwa nini Mungu anataka ukajifunze juu ya subconscious mind? Anataka ukawe una uwezo wa kufanya deliverance mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kweli umeokoka na tunaelekea mbinguni, lakini unaweza ukawa unaendelea kupambana na ndoto mbaya. Ndoto hazikuachi, kuna vitu havikuachi. Kuna kipindi labda unaona umeshakuwa full delivered, lakini unasema mbona kuna mara kadhaa ninaanguka. Kwa hiyo Mungu anataka akakufundisha juu ya ufahamu. Bwana Yesu apewe sifa. Subconscious mind, ufahamu ambao sio mara zote unakuwa conscious, lakini ndio ufahamu wa muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi fulani cha nyuma sana niliona mtu akiwa amepata tatizo, akiwa yupo katika hali ya kutaka kufa, lakini katika hali ile ya kutaka kufa, akiwa ndo anakaribia kupoteza fahamu, akawa anatamka matusi, akawa anatamka maneno mabaya. Sio kama amependa, lakini subconscious mind inayoenda kukuelezea leo ndio ilivyovibeba vitu vingine ambavyo vinakutoka hata ukiwa haujapanga. Sijui unanielewa mtakatifu? Wanaita akili ndogo kwa Kiswahili. Ukiingia Google ukiandika subconscious mind itakuletea akili ndogo. Kwa hiyo kuna conscious na subconscious. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuona mtu amelewa alafu ndo akaja akakwambia ukweli, akakwambia mimi ukweli bwana nakupenda, alafu kesho ukimuuliza ulimaanisha, akakuonea aibu. Hawezi. Anapokuwa katika ulevi, ile akili ya subconscious ndio inakuwa active. Kwa hiyo ni sehemu ya ufahamu ambayo haipo active muda wote, lakini ni ya muhimu sana, maana inaweza kuwa activated wakati wa matatizo, wakati wako wa mwisho. Ninamjua mpendwa ambaye na wewe unamjua, na siku akipata nafasi atashuhudia katika ajali akiwa anakaribia kufa na Mungu akamwokoa, alikuwa anaimba tenzi za Roni. Hizi tenzi ambazo tunaimba leo zina sehemu zina nasa. Ili neno tunalosikiliza leo lina sehemu lina nasa, ambapo ukiwa katika matatizo, cha kwanza kutaja ni sitakufa bali nitaishi. E Yesu nisaidie, e Yesu nisaidie. Wanakwambia lakini tulikuokota pale, huwezi amini. Kweli we mchungaji, kweli we mama mchungaji. Kwa sababu gani? Tulipokuokota ulikuwa unakiri maneno ya Mungu wenu, ulikuwa unaimba tenzi. Hiyo ndio subconscious, ufahamu mdogo ambao ni ufahamu ambao unatakiwa sana kuombewa, maana mapepo yanazuia nafsi na yana control subconscious. Ndio maana unaweza ukakuta umeshafunguliwa, lakini vita kubwa ambayo wanafanya ni system ya ufahamu wako. God is good all the times. Msingi wa neno umefanya neno lieleweke. Msingi wa neno umefanya uelewe ninachoenda kukufundisha, ili tunapoenda kuomba tutaenda kuombea conscious zetu. Watakatifu, conscious ikifa inafika hatua unakuwa huna hisia tena. Kuna mtu utabaki kumpenda kwa sababu ulishampendaga, lakini sio kwa sababu unaendelea kumpenda, ni kwa sababu vimetokea vitu vingi sana vya kukuumiza mpaka imefika hatua unasema sasa nikiendelea kupenda maanake naendelea kujiumiza.
Kwa hiyo ni bora niache kupenda na niache pia kujali. Ukifika hiyo hatua haujali unapoamka, haujali unapolala, haujali kitanda, utakachojali tu ni tumbo lisikwaruze, hata njaa uijali. Kwa hiyo ukisikia kamkwaruzo utaingiza tu chochote. Lakini shida inaanzia kwenye conscious. Bwana Yesu asifiwe. Mmewahi kuwasikia watu wenye IQ, si ndio? Intelligent quotient, watu wenye ufahamu mkubwa. Na kuna watu ambao wana emotion, kuna emotional quotient, ile hali ya kuweza kuingia kwenye matatizo na kutoka pasipo kuathirika. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna social quotient, hali ya kuweza kukaa kwenye jamii pasipo kukua kwazo kwa wengine. Na kuna hali ambayo mtakatifu sasa anatakiwa kuwa nayo ya kuweza kupita kwenye tatizo, lakini kutokuwa sababu ya maumivu kwa wengine kwa sababu ya tatizo unalopitiwa. Hiyo inaanzia kwenye conscious. Bwana Yesu asifiwe. Inaanzia kwenye conscious. Kwa hiyo unapoomba fahamu zako kuna kitu zinapokea, na ndio maana Paulo alipokuwa anafundisha maombi aliziongelea pia fahamu. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu na nafsi zinakula taarifa. Ufahamu wa mwanadamu na nafsi ya mwanadamu zinakula taarifa, iwe mbaya ama nzuri. Na taarifa ina kawaida, inapojaa sehemu ndiyo inayokuwa inatoka. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Ukiwa umezoea udaku udaku wa kwenye simu, siku ukikosa bando, Bwana Yesu apewe sifa. Ukikosa bando ama ukiwa umezoea zoea Snapchat na nini, maana yake nafsi inakula. Sijasema Snapchat ni dhambi, nasema nafsi yako ni kweli inakula neno, lakini lazima kwa siku iwe na mboga inaitwa Snapchat, iwe ina mboga kidogo inaitwa social media. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukivikosa hivi viwili, labda Mungu ameamua usivipate siku hiyo, upate neno peke yake, unaona chakula hakijakamilika bila mboga. Kwa hiyo unamsusia na Mungu, unaambia Mungu ugali wako huu hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Sitaki leo kusoma neno kwa sababu gani? Nimekosa kitu fulani ninachokitaka, lakini kumbe zilikuwa ni siku za purification. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao mnajua mpo ambao mmejaribu jimu mkashindwa, si ndio? Mpo ambao mmewahi kujaribu jimu ukasema naenda gym sasa, ukajipanga ukashindwa. Ama mpo wale ambao mmeahidi kila Januari kwamba saizi naanza gym. Yaani I am serious. Sasa nikwambie, kabla ya kuanza gym kuna kitu wanaita detoxification. Detoxification kwamba unaondoa kwanza, kuna uchafu fulani uondoke, ili unapoenda gym ukapunguze weight ama ukapate kile ulichokitaka kule gym. Sasa detoxification ya kiroho pia ipo. Kuna vitu vinatakiwa vitoke kiroho. Watakatifu najua sasa, yani hata sangapi nikisema nyosha kidole unayeota ndoto ambazo hazieleweki utakuwepo tu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kitu na kuombea wala sio unabii. Swala ni conscious mind yako na subconscious inaingiza nini? Kuanzia asubuhi mpaka jioni unaongea na nani? Nilikwambia kuna watu ambao ni madhabahu, na kwa siku hauna idadi ya watu unaongea nao. Una idadi ya watu unaowapa mikono, una idadi ya watu ambao una socialize nao, una idadi ya account ngapi unazipitia, unafanya ni vitu vingapi unasoma kwa siku, lakini usiku unakuwa concerned na ndoto. Ndoto haziwezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo somo la ndoto nitafundisha, somo la ndoto tutaomba, lakini baada ya kuomba conscious zinatibiwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Conscious, nafsi italishwa na wewe, nafsi yako italishwa. Watakatifu, kuna kitu Mungu amekiumba ndani ya mwanadamu ambacho hakicontrol, kinaitwa nia. Nia yako Mungu haicontrol, ila anatimiza mapenzi yake kupitia mapenzi yako wewe. Kwa hiyo napoongelea mapenzi hapa kwa Kiingereza nielewe ninaongelea will. God does not control your will. Ukiweka nia utakayoiweka hiyo hiyo ni mpaka akuconvince uibadilishe, ndio ataitumia ile uliyoibadilisha kutimiza ya kwake. Injili inaingia? Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17.
Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa
17.
17, nitasoma katika jina la Yesu.
Amina.
Lakini yeye aliyeumbwa Na Bwana ni roho moja naye.
Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Mtakatifu, kuungwa na Bwana ambako kuna kufanya roho moja naye ni kwenye fahamu na moyo, alafu mwili wote ataupata, nia yote ataipata, mawazo yote atayapata, kila kilicho cha kwako atakipata akiunganisha moyo wake na fahamu zake na za kwako. Maana yake anachotaka ukifahamu, akikiwaza mbinguni na wewe utakiwaza. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kuwa na mawazo mpaka mwenyewe ukashangaa, hivi mimi nawazaje vitu hivi na vitekelezaje? Yaani nafika hatua mpaka najiona kama kichaa. Natamani hata asingekuwepo hata ombaomba mmoja barabarani. Natamani asingekuwepo hata mjane mmoja. Unavyoviwaza ni kwa sababu ni soft copy Mungu ameimimina ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nauliza hii injili kama inaeleweka. Nasema aliyeungwa na Bwana ni roho mmoja naye. Watakatifu, kuna kitu nataka nikufunulie ili kikusaidie kujua position uliopo kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hali ya kuona matatizo tu bila kuona jema sehemu yoyote ni moja ya viashiria kwamba upo nafasi mbaya kiroho. Amina. Umewahi kumwona mtu ambaye kwenye simu anaangaliaga ajali tu? Akikaa hey, wameshauana na mtu na mmewe, wapi moshi, umejuaje? Ona. Lakini na wewe ulikuwa una scroll simu hujaona. Ukitoka kidogo anakuambia hey, wanasema simu inaambukiza wananili ukimwi. Aje? Yani ukiishika hivi, oh, kila muda yeye ana information mbaya. Hiyo ni moja ya kuonyesha kwamba subconscious mind yako ina kitu kibaya kinatakiwa kitoke. Na Paulo anasema mkiziteka nyara fikra, fikra kwanza zitekwe nyara ili zikamatwe na Mungu, Mungu ashike nia yako. Lakini Mungu asipokuwa na nia yako, vingine vyote vya kwake haviwezi kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Subconscious mind inafanya kazi hivi. Ukishaona mabaya ya mtu miezi miwili mitatu minne na hataki kubadilika, unakuwa umesha conclude. Ukimwona tu akitokeza, akipumua, unasema liangalie. Liangalie, unataka kuanza shari eh? Leo nitakushughulikia. Kwa hiyo unasema vile na anaweza asijibu akapita, lakini ni kwa sababu ndani ya fahamu umeshaweka kwamba tukikutana na huyu ni shari. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, unapoomba neno halikai kwenye ufahamu, linakaa kwenye moyo. Unapoomba neno linakaa kwenye moyo, yaani unaposoma neno linakaa kwenye moyo, na unapoomba linakuja kwenye fahamu. Amina. Unaposoma neno la Mungu, neno linaingia moyo, na ndio maana Daudi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Maana yake nini? Unaposoma neno, neno linakaa kama kitu ambacho ni raw material moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Na tafsiri raw material kwa faida ya wale ambao labda watakuwa hawafahamu. Raw material ni kama mbao na finished goods ni kama kiti ambacho kimetokana na mbao. Sasa neno linakuwaga raw material, linakaa kwenye moyo kama kitu ambacho bado hakijamalizika. Alafu ili kufika kwenye ufahamu, wewe uweze kuingia kwenye utekelezaji. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uweze kuingia kwenye utekelezaji inahitaji maombi. Kwa hiyo neno bila maombi havifanyi kazi, na maombi bila neno hakuna kitu kinatokea. Sijui umeshawahi kuona mtu, umeshawahi kuona najua upo lakini huwezi kusema. Kuna watu wanaomba humu ndani lakini hawasomi neno kwa sababu ya mambo mawili matatu yanayotokea. Anasema bwana, at least nimeweza kuomba dakika 10, kwa hiyo neno sisomi. Kwa hiyo anaomba 10 10 10 mara 10, neno asomi, bado hakuna kitu kitatokea na spiritual growth haitatokea. Ukuaji wa kiroho unategemea neno, unategemea na maombi. Ukuaji wa kiroho unategemea sana fahamu yako kuliko bidii yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa limekuwa la baridi, watu unanisikia, nasema Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia mtakatifu, nasema ukuaji wako wa kiroho hautegemei tu bidii. Biblia inasema wana bidii lakini sio katika maarifa. Umewahi kusikia hilo andiko? Linasema wana bidii. Bidii maana yake nini? Wakisema tufunge anashinda njaa.
Wakisema twende mkesha, anakuja anakaa bila kulala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maombi ni yale yale, piga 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 piga, ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Wakisema tuache pombe, anaacha kuyumba, lakini ulevi uko pale pale. Ana ulevi wa simu, ana ulevi wa kitu fulani tu, kuna kitu kinamzuia. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho Mungu anataka ukajifunze leo. Mungu anataka ukajue kwamba ukuaji wa kiroho unategemea ufahamu. Toka tulivyoachana Jumapili mpaka leo, kuna mtu anaweza kawa ameshakuwa kiroho kidogo. Amekuwa kiroho kwa sababu gani? Kwa sababu Jumatatu na Jumanne hazijapotea. Jumatatu na Jumanne ameingiza profitable information kwenye nafsi. Na nafsi ya mtu haina mwisho wa kukua mpaka pale anapokufa. Nafsi ya mtu inakuwa kila siku kwa kadiri anavyopata new information kuhusu kile ambacho anajilisha. Amina. Kile unachojilisha kinakupa information ya kuendelea kukua, na ndio maana kuna mfano, unaweza ukawa ulikuwa unaonewa sana mwaka jana, kwa sirisiri ukaingia kwenye madarasa ya karate ukajifunza kwa miezi 12, afu ukarudi kwa watu wale wale waliokuwa wanakuonea, ukakaa vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wakaja na uonevu ule ule ukawavunja meno, wakakushangaa, mbona leo umekuwa umebadilika sana, umekuwa mwepesi, umewezaje kufanya moja hii na mbili? Ndivyo ilivyo kwenye mambo ya kiroho. Mapepo yaliyokuwa yanakuonea mwezi wa kwanza, leo unaweza ukayavunja meno, leo unaweza ukayakimbiza kwa sababu ya new information. Information is your current in the realm of the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Information ulionayo kuhusu Mungu ndio inayokufanya uweze kushinda. Information ulionayo kuhusu Mungu ndio inayokufanya uweze kuvuka. Information ulionayo kuhusu Mungu ndio inayokufanya ukate tamaa leo na kesho useme nitamshika tena huyu Mungu, nitamwamini. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona your own spiritual world iko dark, ni kwa sababu sio Mungu amekosa nuru, ni kwa sababu nuru aliyoiwekeza ndani yako umeshindwa kuishine. Haujaweza kuishine vile inavyotakiwa. Watakatifu, machozi yanaosha macho, yanasababisha jicho lizidi kuona. Bwana Yesu asifiwe. Machozi yako unayo, mapito unayopitia, chozi lolote unalolia linaosha jicho lako la kiroho, mtazamo wako unabadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Umeshawahi kuwa kwenye comfort zone mpaka kitunguu unamtuma pikipiki? Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kupitia hiyo comfort zone? Labda wewe hujapita, lakini kuna watu wamepitia. Umepita kipindi ambacho hauwazi hata kitunguu, unamwambia Bwana, Bwana leo nilete kitunguu. Kitunguu kinauzwa shilingi 300, lakini anakileta na yeye unampa 1500 na 300 ya kitunguu. Alafu kuna kipindi unapita kwenye mapito unajifunza budget. Kuna kipindi unapita sehemu ngumu unajifunza kukaa katika mazingira kutokana na kipindi ulichopita. Sasa yale magumu unayopitia maana yake yamekuosha, yamekupitisha sehemu sahihi, alafu umevuka. God is good all the times. Ndicho Mungu anataka kwenye conscience yako kuwe kuna kitu kinaongezeka kila siku. Ukiwa kila siku unapunguza, hakuna maana ya kuitwa utukufu kutoka utukufu. Hakuna maana ya wewe kuitwa Mkristo kama hakuna kukua kiroho. God is good all the times. Fungua pamoja na mimi Mathayo 6:10. Kama unaandika, andika nia yako inaamua hatima yako. Nia yako inaamua hatima yako.
Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 10, tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Biblia ya Kiingereza inasema and may your will be done here on earth as it is in heaven. Remember, the will of God cannot be done without the help of man. Mapenzi ya Mungu hayawezi yakatimia kama hapata kuwa na msaada wa mwanadamu. Na ndio maana kila siku Mungu anaita, anauliza nani yupo tayari ni mtume. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi hata hapa katikati yetu wanatamani watoke kwenye mapenzi ya Mungu kwa sababu ya maumivu wanayopitia. Ukikaa ukipima maumivu, ukikaa ukipima mapito, unasema Mungu, kama mapito, kama kile ulichoniitia ama chema ulichonipa ndio kinanifanya nipite hapa, basi chukua kile kitu umpe mtu mwingine ili mimi nisipite hapa. Na Mungu kwa nini anaendelea kukung'ang'ania? Kwa nini Mungu anaendelea kukushikilia licha ya kwamba ulishasema hivyo? Ni kwa sababu ya ndio yako ya kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Ulipookoka, ulipomkubali, ile ndio yako ya kwanza imefanya mapenzi yake yameshaanza kuchukua hatua ndani yako. Sasa mapenzi yake yakishaanza kutimia ndani yako, mpaka mkifika step 7, Mungu ana count bado 90, 93 steps tufike 100% ili mapenzi yangu yatimizwe. Sasa nikimwachia, ni nani nitaanza naye kwanza aniitikie? Tutoke kwenye kuitikiana, aje nimfundishe, nimfanye avumilie, nimuingize kwenye maombi, afike mpaka hatua ya huyu, naye akatae ama akubali. Kwa hiyo huyu sitamwachia. Bwana Yesu asifiwe. Haujang'ang'aniwa, unasaidiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu amng'ang'anii mtu. Ukizidi kung'ang'ania, niache, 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 itafika hatua hautasikia tena the presence of God. Umeshawahi kuona umepitia magumu, moyo umeumia sana mpaka ukafika ukakaa mwenyewe? Na mara nyingi maombi ya hivyo yanakuwaga siri. I'm telling you the truth. Unaweza ukawa umeokoka na rafiki yako na yeye ndo anakukumbusha twende kanisani, unasema sawa twende, lakini deep inside wameshawahi kuomba usiku wakaambia Mungu niache. I'm telling you the truth, niache. Kwa sababu gani? Unaniumiza na unazidi kuning'wenya moyo na sijui ni lini nitatimiza kusudi lako. Lakini asubuhi anakwambia nisindikize twende kanisani, na anaenda. Let the will of God be done in you in Jesus name. Mmeshafika mbali, msije mkaachana njiani kwa jina la Yesu. Nasema msiachanie njiani, mapenzi ya Mungu yako karibu kutimia. Watakatifu niwaambie, kuna mvinyo Mungu anauandaa na lazima umimine kwenye kiriba kipya. Hataki kujiaibisha akamimina kwenye kiriba cha zamani. Nilikwambia kiriba cha zamani, Bwana Yesu asifiwe. Kiriba cha zamani kikimiminiwa mvinyo mpya kinachanika, na hiyo ni principle ya mbinguni. Kwa hiyo ili asije akapoteza mvinyo wake mpya, anaendelea kukiandaa kiriba, na kiriba cha Mungu ndani ya mtu ni ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna rafiki, nimeishi South Africa kipindi cha nyuma. Kuna rafiki mmoja aligongwa na gari. Alivyogongwa yeye tayari alikuwa na mkono mmoja mbovu hivi. Alivyogongwa huu wa pili ukawa umepinda hivi. Kwa hiyo yule mzungu akawa anamlipa hela ya kule inaitwa randi. Alipokuwa anamlipa randi, alikuwa anamlipa randi 300,000. Sasa ile hundi ilikuwa inatoka kwa awamu, ikatoka randi 150,000. Yule bwana akawa anajua kabisa kwamba hii 150,000 iliyotoka ni hela nyingi sana kwa kipindi hicho ya South Africa. Kwa hiyo akajua 150,000 inayotoka ile itatoka nyingine, ile yote ile akalabia. Alikuwa anakula starehe miezi 6 mfululizo, anatoa out watu. Alifaidi, alikula ile nadhani kwa kama milioni 3. Alikuwa anakula starehe isivyo kawaida, akijua kuna nyingine inakuja. Ilivyokuja ile nusu tena ikaibaki 50,000, akatuma hela kidogo nyumbani, wakajenga kachoo. Wakawa wanataka wajenge nyumba, anawaambia anawatumia. Ilivyotoka akaila yote, akaja kugundua amemaliza hela na Tanzania ametuma hela kidogo. Ndugu zake wakamwambia huku asirudi. Kilichotokea pale mpaka mtu kumaliza hela nyingi sana ni maana yake ni yeye ni kiriba cha zamani, alafu amepewa mvinyo mpya. Watakatifu, kuna watu wanaomba fedha, lakini hata management yao ya fedha ni kiriba cha kale. Sasa hela wanayoomba ni mvinyo mpya, ile hela ikija itawasababishia disaster. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana safari zao za Uturuki tayari kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Wana safari za Dubai zimeshajipangilia na zote ziko siku ambazo ni Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu mpaka resignation letter, letters za kuresign kazini zipo tayari kichwani. Yaani anasema kabisa kuna pesa nikiipiga pa! Kwanza bosi namfuata na kile kiatu fulani, kuna kiatu kapanga, kuna kodi kashaipanga jinsi ya kumfuata mpaka bosi na kuidondosha ile bahasha pa na kumwambia nimeresign. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ameshajipangilia. Sasa Mungu akiona mpango wako versus na kile anachotaka kukupa ni kiriba kipya na kiriba cha zamani na mvinyo mpya, hakupi mpaka vyote viwili viwiane. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, nikwambie kitu, wengi hapa mliopo mna vitu ambavyo vinastahili kuwa show off, lakini hamvionyeshi. Hamvionyeshi kwa sababu gani? Tayari kile kitu kipo ndani ya uwezo wako kuto kukifanyia show off. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kwa kadiri ya ukubwa wa kiriba ndio mvinyo unamiminwa. Amina.
Kwa kadiri ya ukubwa wa kiriba, kiriba kinavyozidi kuwa kipya ndio mvinyo unazidi kuwa mpya. Kiriba kinavyozidi kuwa cha kale ndio unavyozidi ndani yako kumwambia hivi, Mungu, haya mambo lini na sisi tutayapata? Lini? Yaani kwa nini haya mambo hivi? Lakini Mungu anashughulika na ufahamu. Watakatifu, maombi ya ufahamu ni maombi yenye nguvu sana. Maombi ya kuombea toba ufahamu. Kuna mambo mengi sana kuna vitu vingi sana unapambana navyo kwa sababu ni wewe umekifikiria, sio uhalisia ndivyo ulivyo. Umeshawahi kukaa ukagombana na mtu kwenye ufahamu na ukapanga mpaka majibu utakayomjibu, alafu ikafika siku ya kuonana naye ukaja kugundua yeye hana shida na wewe, ukasema yule mimi ananichukia, sasa tukikutana umeona nitamweka sawa, afu umezipanga hoja kichwani, lakini kumbe haiko hivyo. Vita nyingi za watu waliookoka ziko kwenye ufahamu, na ushindi wa kwanza wa mtu aliyookoka pia upo kwenye ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Vile ambavyo unawaza inaweza kuzaa sorrow, vile ambavyo unawaza inaweza kuzaa happiness, vile ambavyo unawaza inaweza ikakill conscious. Kuna conscious kama naikumbuka sawa sawa, inaitwa lax conscious. Ni conscious iliyokufa, ni conscious ya mtu ambaye hawezi tena akainua moyo akapenda wala kugawa second chance. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, kuna watu kwa sababu ya conscious kufa, ukishamkosea ni mara moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikizungumza hivi sijui nitaeleweka. Especially watu wa hivyo wanaweza kuwa ni watu kutokana na kimo labda ama kitu cha huku nje. Kuna watu ukishamkosea mara moja hawezi kukusamehe milele, na kuna mtu ukimkosea akikusamehe kosa lako hawezi kulisahau pia milele. Kwa hiyo linabaki linakuwa linaumiza ndani, ni kwa sababu ya nature ya conscience. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama utakuwa na maombi usiku wa leo na kesho unaombea fahamu. Kama unakuwa na maombi, uwe na maombi ya kuombea fahamu, maana kuna watu wanatamani ile neema ya kuombea mpaka kuomba wakati umekaa tu, kuomba wakati hauombi, sijui unaelewa? Kuomba wakati umenyamaza kama hivyo ulivyo, lakini ndani unaomba. Hiyo inaanzia kwenye subconscious. Subconscious mind ina uwezo wa kuomba wakati umenyamaza. Yaani nafsi yako unasikia ndani panafanya r, r, r. Ama tatizo likitaka kutokea, haujawahi kusikia kuna watu ajali ikitaka kutokea anaanza kusisimuka, anaanza kusisimuka, anaanza kukosa amani, anaanza kusisimuka, anahisi something is not okay. Hiyo ni kwa sababu conscious yake ipo sensitive kupita kiasi. Kwa hiyo kikifika tu hicho kipindi akikosa amani, anajua hapa anatakiwa kuingia kwenye kuomba. God is good all the times. Mithali 4:23. Kitabu cha Mithali, Agano la Kale, sura ya 4 mstari wa 23, msomaji wangu.
Mithali 4:23 inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemchemi za uzima.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika, andika hivi: mbegu Mungu anagawa mara moja, lakini mkate anagawa kila siku. Au kama unashika kichwani, shika kichwani. Mbegu Mungu anapandaga mara moja, lakini mkate anatoa kila siku. Ndio maana Biblia inasema hivi, utupe leo mkate wetu, utupe sisi mkate wetu wa lini? Wa leo. Manake leo kuna mkate wake, Jumapili kuna mkate wake, Jumamosi kuna mkate wake, Jumatatu kuna mkate wake, lakini mbegu inapandwaga mara moja. Kwa hiyo sikwambii kuna cha kulinda kuliko kingine, lakini mbegu inahitaji ulinzi kuliko mkate. Mbegu iliyo ndani yako inahitaji ulinzi mkubwa sana, kwa sababu mkate utakula kila siku, lakini mbegu ikiharibika ndani yako, kidogo kidogo utaanza kuwa na uzito wa mambo yaliyo sahihi. Mbegu ya nia ni mapenzi. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi ya Mungu ndani ya moyo wako. Mbegu ya Mungu ndani yako ndio inayozaa nia ya Mungu. Mbegu ya Mungu ndani ya moyo wako ndio inayozaa nia ya Mungu ndani ya moyo wako. Mbegu ya shetani ikiwa ndani itazaa kitu cha shetani hata kama hutaki kukitimiza. Sijui hiyo sentence kama imeeleweka. Vitu vingi vilivyotuzunguka, vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye maisha yetu vinasababisha kambegu kaadui kwa ndani.
Kaendelee kuchipuka. Kwa hiyo unaweza ukakuta hauna nia mbaya, lakini mwisho ukajikuta umefanya jambo baya. Kwa sababu gani? Ndani ya mwanadamu kunaweza kuwa kuna mbegu ya adui ambayo yeye hakuipanda wala hakuwa na nia ya hiyo mbegu kuchipuka ndani yake, lakini anaishia tu kusema kwamba nimejikuta mwisho wa siku hichi kitu nimekifanya, nimekunywa pombe sikupanga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwa sababu mbegu ilishakuwepo ndani, ilikuwa inasubiri kupaliliwa. God is good. Ukisafiri, ukipata safari labda utaelewa. Ukiwa kwenye kanisa la maombi, maombi, maombi na nyumbani unaweza kuomba, lakini kanisa lako aliko nyumbani. Ukitoka kwenye huu mkoa ukikosa kanisa la maombi, kidogo kidogo unasema ah, na mimi siku hizi nimekuwa mvivu wa kuomba. Sababu iliyonifanya mvivu wa kuomba ni nini? Ni kwa sababu pale ninaposali hawaombi. Lakini kumbuka, Yada ulichota roho ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nini kimekufanya kule usiombe? Mkate unapalilia kile kitu kiendelee kumea kila siku, lakini mbegu ya maombi we tayari unayo. Maana yake ukisema ukaamua kwamba kwenye ufahamu wako kwamba nitaomba kwa lisali moja, ule moto unaendelea. Sasa ni wangapi wako tayari kutumwa na Mungu wakati hawako tayari kukichochea cha Mungu wakienda mbali? Kuna watu wengi sana wanasema Mungu nitume, yani ukinitoa hapa ukinipeleka Canada nitakuwa fire. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao mtakuwa fire mkienda nje mpo? Wapo. Kuna watu wanasema kabisa natamani nisafiri, nikienda huko nita make a change. Lakini right now here, if you cannot change the street, you cannot change the world. Bwana Yesu asifiwe. Kama huwezi kubadilisha kitu cha ndani yako, hauwezi kubadilisha kitu cha nje. Watakatifu, kama huwezi kuimpact furaha ndani yako, hauwezi ukaimpact furaha kwa mtu mwingine. Na real essence ya furaha ni watu wengine kuwa na furaha kupitia wewe. Kwa hiyo kuna watu wameshindwa kuzalisha furaha kwa ndani, na usitegemee ukishindwa kuzalisha furaha ndani utamfanya mwingine awe na furaha. Na maisha yanakuwa na furaha ya kweli watu wengine wakifurahi kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani subconscious mind yako ikakusaidia kuwa na furaha siku ya leo kwa jina la Yesu. Natamani ufahamu wako leo ukusaidie, ukwambie kwamba Mungu yuko na wewe na Mungu atasaidia kile alichokuambia atakitimiza. Naomba unisomee Isaya ya 60 mstari wa 15. Anasema kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa, hata hapana mtu aliyepita katikati yako, nitakufanya kuwa furaha ya milele, fahari ya vizazi vingi. Haleluya. Atakufanya fahari ya vizazi vingi kwa sababu gani? Anasema kwa sababu kipindi fulani ulikosa visitation, ulikosa watu wa kukutembelea, ulikosa watu wa kukuangalia, ulikuwa peke yako. Kwa hiyo hichi kipindi ulichokuwa peke yako ndio kimezaa kuwa celebrated. Bwana Yesu asifiwe. It feels so good when people celebrate your life. Amina. It feels so good when people celebrate your life and vice versa is true. Ni hisia mbaya sana watu wasipojali unapopita. Watu wengi sana wakawa wanategemea kuhusu wewe, lakini hawataki kujua unaendeleaje. God is good all the times. Naomba nisomee Isaya 60 mstari wa 15.
Isaya sura ya 60 mstari wa 15 unasema,
Amina.
na kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa, hata ikawa hapana mtu aliyepita ndani yako, nitakufanya kuwa fahari ya milele, furaha ya vizazi vingi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upweke upo wa aina mbili. Kuna upweke unaoweza kukaa ndani ya nafsi na kuna upweke unaoweza kukaa ndani ya eneo. Upweke ukiwa kwenye eneo, usipokuwa kwenye nafsi, hauwezi ukaifanya nafsi yako ikapokea upweke. Upweke ukiwa kwenye nafsi na kwenye eneo, basi upweke utakuwepo kila sehemu, na ndio roho inayoitwa ya ukiwa. Umeshawahi kufika sehemu ambako ukajiuliza, hapa watu wanakaa, afu ukaona mtu anatoka, unashangaa kumbe watu wapo. Ni kwa sababu eneo lina ukiwa, mtu ana ukiwa. Mtakatifu, eneo linaweza kutolewa ukiwa na mtu. Mtu ambaye hana ukiwa akiingia eneo lenye ukiwa ana uwezo wa kuutoa. Lakini ukiwa unatoka ndani ya eneo kupitia mtu ambaye yeye mwenyewe hana ukiwa. Watu wengi sana ambao wanaamua kusababisha change wanajikuta mwisho wa siku wame end up in loneliness.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kukosa mafundisho ya conscious, mafundisho ya nafsi, mafundisho ya mtu wa ndani. Mtu wa ndani usipofundishwa jinsi ya kumwombea, unaweza ukasema mapepo hayaishi, lakini kimsingi yanaondoka yanarudi, kwa sababu mtu wa ndani hana nguvu. Watakatifu tumeumbwa ili mtu wa nje na wa ndani waendelee kusuguana, na ndio maana Biblia inasema nia ya moyo inaendelea kukinzana kila siku na nia ya mwili, hata kuyatimiza mapenzi ya Mungu hamwezi. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia 5 nadhani 16 inasema enendeni kwa roho hamtatimiza tamaa za mwili. Maana yake Paulo anajua tamaa ya mwili ipo, lakini ukienenda katika roho utaizidishia nguvu roho. Ukienenda katika mwili utaizidishia nguvu mwili. God is good all the times. Nikiwa nakaribia kuokoka nilitengeneza ratiba. Jumamosi moja natoka out, Jumamosi ijayo stoki, Jumamosi ambayo stoki ndio Jumapili yake naenda kanisani. Ikafika kipindi conviction ikawa kali sana ya kuokoka, nikawa hata nikitoka, Bwana Yesu asifiwe, nikitoka Jumapili yake nipo kanisani. Ikaendelea hivyo, nikawa na siku unayotoka unasema kesho nataka niende kanisani, usiku unakuwa wa moto kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nashindwa, Bwana Yesu apewe sifa. Nashindwa ku make decision mpaka asubuhi nasema nitaenda kanisani. Naenda nalalia kanisani na mahubiri yananichoma kweli kweli. Mtumishi amesimama mbele anasema kuna mtu Mungu anamtafuta, mwisho umekaribia. Nalia kule nyuma, Jumapili ijayo tena naendelea hivyo hivyo. Kilichokuwa kinashindana pale ni nafsi na mwili wa nje. Mwili unasema we bado mdogo sana usiokoke, lakini nafsi inasema wakati wa kusudi la Mungu umetimia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kusudi la Mungu ukitimia, nafsi yako inakuaga na kawaida ya kupata taarifa. Umbali uliotoka mpaka kuja kwenye ibada, hiyo ni taarifa tosha kwamba kuna kipindi kimefika, kuna kitu Mungu anakiandaa. Watakatifu, kuna vipindi Mungu ameviandaa katika seasons. Kuna miaka Mungu anaiandaa hivyo, anasema in time, kwenye muda time frame ya miaka 10 huyu nataka awe ana umbali huu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaokoka wanakaa mwaka mmoja wanaanza huduma, Mungu anaambia fanya 1 2 3. Kuna watu wanaokoka wanakaa miaka 30 ndio wanaanza huduma. Bwana Yesu apewe sifa. Nachotaka nikufundishe ni nini? Kuna watu mpo hapa na makusudi ya Mungu hayawezi kusubiri miezi 6 au 7 kutoka leo, yanatakiwa yaanze. Kwa hiyo Mungu akishajua kwamba wewe umekaribia kuanzisha kile kitu Mungu anataka, hapa katikati hata kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ataisumbua nafsi yako itafute ibada. Nafsi zetu zimewekewa kiu ndani, na kiu tuliyowekewa ni kiu ya ibada. Ukiona nafsi yako ina kiu ya kitu kingine, maana yake mzizi wa dhambi haujafa. Lazima mzizi wa dhambi ufe ili nafsi yako itafute ibada. God is good. Ni mara ngapi unamisi ibada ndani yako? Ni mara ngapi unamisi fundisho? Ni mara ngapi unamisi unasema I have to listen to gospel? Ni mara ngapi unamisi unasema Mungu, muda huu natamani kukusikiliza, natamani kukusoma, natamani nikusikie. Ukiona hivyo, maana yake nafsi yako imefunguliwa sikio la kusudi. Kuna sikio ndani linaitwa sikio la kusudi. God is good all the times. Sikio lako la kusudi likamsikie Mungu. Sikio lako la kusudi likasikie Roho anachoongea. Sikio lako la majira, watakatifu, kuna saa ya kawaida na kuna saa ya kinabii. Saa ya kinabii inakuonyesha majira. Majira unayoonyeshwa na saa ya kinabii, hata ungeanguka mara ngapi, hata ungefeli mara ngapi, hata ukilia mara ngapi, unajua I have to stand up again and I have to be with God. Kwa sababu there is no much time. There is no much time. Unajua tu hivyo. Nikiwa chuoni mwaka wa pili nadhani, nilikuwa na rafiki mmoja wa kiume ambaye mimi nilikuwa makamu wake kwenye cheo tulichokuwepo cha kidini. Bwana Yesu asifiwe. Na siku tukaonana, tukasalimiana, akaniambia aise, kuna vitu nataka nikupe. Nikamwambia sawa, tutatafutana. Tukapoteana hivyo. Akatuma message ngumu sana group. Tulikuwa tuna group la viongozi wa dini na wale followers wetu. Akatuma message ngumu sana. Sasa ajui Kiingereza, kwa hiyo ile message akavunja vunja, tukacheka, hatukuisoma, tukaiacha. Exactly siku 30 kutoka pale akafa. Alipofariki ndio watu wakascroll message za group, wakascroll wakaikuta ile message, kumbe ile siku alidondoka, alianguka, alikuwa na asthma, chronic asthma, asthma ngumu sana. Alipodondoka, kumbe alichukuliwa kwenye maono akapelekwa mbinguni, akaambiwa nenda kawaambie watu duniani hakuna muda mwingi.
Muda haupo, muda sio mwingi, na wachache ambao wamechaguliwa na Mungu, hichi kipindi cha mwisho wazidi kujitakasa, wazidi kusimama. Haitakuwa rahisi, lakini nitawasimamisha. Nitakapowasimamisha wakatii. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona umeokoka kipindi kama hichi, umemtii Mungu na maisha yote uliyoyaishi huko nyuma, ujue wewe pia ni ishara kama Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi kama hichi isingekuwa ni mwisho wa dunia, wote akiwemo na mchungaji, kuna sehemu tungekuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na tungeonana tu labda kwenye Snapchat na Instagram, tusingeonana kabisa. Lakini leo kanisa ukiliona na vijana, ujue ni saa ya kinabii inaongea mwisho. Saa ya kinabii inaongea kuinuliwa kwa kanisa. Na Mungu anatafuta, kwa sababu amesema nitayatikisa mataifa yote na kuwainua wale waliokataliwa, na vinavyotamaniwa nje atavileta ndani. Ndani ni wapi? Ni ndani ya kanisa. Na kanisa ni mtu aliyemwamini Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo jamaa akaelezea mpaka alivyoona malaika, alivyoingia kwenye upande wa pili wa ulimwengu ambapo ni mbinguni, akaeleza, na siku 30 kamili akawa amefariki. Message na watu wakaingia sana katika kuomba kuomba kuomba, lakini ujumbe ukawa umepatikana kwamba the time of God has come. Bwana Yesu apewe sifa. Muda wa mwisho umefika, na sasa hizi hatujabakiza masiku, tumebakiza masaa machache, na kila ukiomba utakuja kuona kama Mungu amekukusudia. Nadhani ndani yako utakuwa unaona kwamba muda haupo mwingi, mistake inaweza kuja karibu sana na Mungu akakuepusha. Anakuepusha kwa sababu gani? Anaitaka roho yako isipotee. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakusaidia usije ukakata tamaa. Mungu akakusaidia usije ukamwacha. Conscience yako ikakushuhudie. Watakatifu, ukiwa na Roho Mtakatifu na mwisho ukikaribia dhambi anakukumbusha. Labda upo hapa umewahi kuota unyakuo. Kama umeota vile, maana yake Mungu anakukumbusha. Na wengi walioota unyakuo hawakunyakuliwa walipoota. Ukiona hujanyakuliwa kwenye ndoto haimaanishi wewe ni mdhambi sana. Mungu anakuonyesha kuna vitu unatakiwa kutengeneza. God is good. Wakorinto wa kwanza 12:22. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 22.
Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 22 unasema, bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vyahitajika zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Bali vile viungo vinavyodhaniwa kuwa ndio vidhaifu kwenye mwili, hivyo ndivyo vinavyohitajika zaidi. Nini hapo Mungu anakuongelesha? Ni andiko ambalo linakufunulia subconscious mind, ufahamu mdogo. God is good all the times. Mungu anakufunulia juu ya ufahamu. Ni watu wengi sana wanaombea moyo, ni watu wengi sana wanaombea uchumi, ni watu wengi sana wanaombea ndoa, lakini ni wangapi wanaombea sehemu ya mwili isiyoonekana inayoitwa ufahamu? Ni wangapi wanamwombea mtu wa ndani? Ukimwombea mtu wa ndani mtakatifu, kuna sehemu wengine wanachoka, wewe ndio utakuwa ni kama unaanza. Nikwambie, watu wengi sana walimwogopa Goliati kwa sababu ya ukubwa wake. Daudi alimwangalia kwa tofauti, akasema kwa ukubwa huu nikirusha jiwe sikukosi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anajua nikipiga huku nikipiga huku nitakupata. Maana yake Daudi alipasive tofauti. Kuna vitu vingi sana unatakiwa kuvipasive tofauti ndio utashinda. God is good. Kuna vitu vingi sana ukivitazama tofauti. Kuna watu wengi wako kwenye maombi, lakini tunataka greatness kesho. Tunataka Mungu ajibu maombi kesho, especially ukitoka kwenye encounter kubwa na Mungu. Nitakufunulia kibiblia, utaona Sauli alitoka kwenye encounter na Mungu kubwa sana, lakini cha kwanza alichokutana nacho ni makaburi. Unasikia? Naomba ufungue Samuel wa kwanza sura ya 10. Samuel wa kwanza sura ya 10 mstari anza wa 3, endelea kushuka.
Inasema, kisha utakwenda mbele kutoka hapo na kufika kwa mwaloni wa Tabori, na hapo watu watatu watakutana nawe, waonekwewa kumwendea Mungu huko Betheli. Mmoja anachukua wana-mbuzi watatu na mwingine anachukua mikate mitatu.
Nenda mstari wa pili, samani, anza wa pili, lakini huo usiufute, nenda wa pili.
Mstari wa pili. Utakapoondoka kwangu leo, utakutana na mwanaume na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benyamini, huko Selsa,
Yesu asifiwe. Sauli ametoka kupakwa mafuta na Mungu na nabii anamwambia sasa, utakapotoka hapa kwanza hautafika tu moja kwa moja na kuwa mfalme. Kuna vitu utavipitia. Utakutana na wanaume wawili na hao watakutabiria, utakutana nao kwenye kaburi la Raheli. Nikukumbushe, Sauli ametoka kabila la Benjamini, ambapo Benjamini alizaliwa na Raheli. Raheli aliyemuibia Labani baba yake vinyago wakati anaondoka na Yakobo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alipokuwa anamchukua Raheli na Lea, anaondoka nao kwenda kuishi nao kwake sasa, baada ya kuacha kazi kwa Labani. Kumbuka mkewe mdogo aliiba vinyago, vinyago ambavyo aliviabudu. Kwa hiyo nini Mungu alikuwa anamfundisha Sauli? Sauli kwamba ukitoka tu kwenye encounter na Mungu haimaanishi utakutana na abundance. Unaweza ukatoka kwenye ibada ukafika nyumbani, cha kwanza unachokutana nacho ni kwazo. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza unakutana nacho, unaweza ukawa unawaombea watu. Bwana Yesu apewe sifa. Umeshawahi kwenda kwenye kempu za maombi siku 3 labda, mmejifungia, mmezima simu, mmefika mnaomba na wanasema ombea familia, ombea familia, na mtu mmoja akapita akujua akakwambia, dada, naona nyumbani utakutana na habari njema. Utakutana na habari njema, kuna vitu Mungu atafungua sana. Ukasema amen, napokea. Ukirudi nyumbani, ukifungua mlango, unakutana na yule ambaye unajua nyumbani ukiambiwa habari njema, na kuna watoto mmoja miaka 7 mwingine 3, obvious zinaweza zisitoke sana kwao, labda yule mkubwa ndo amezibeba. Akifungua mlango, cha kwanza amenuna. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia unaendaenda kwenye maombi tu, ni mjinga sana we mwanamke, yaani sijuagi mnawazaga nini, vichwa vyenu ni kama wote mko pamoja mnawaza kwa kufanana. Haya, ingia huko na mdomo amevuta. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, unapotoka kupakwa mafuta, cha kwanza unachokutana nacho ni kaburi la Raheli. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza unachokutana nacho sio kile ulichokitegemea. Kuna watu wengi sana wakitoka kwenye ahadi ya Mungu wanajua utimilifu ni kesho. Ibrahim alisubiri mtoto miaka 25. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokosea akamzalisha Hajiri, akampata Ishmaeli. Mungu alinyamaza kwa miaka mingi hapa, na Mungu aliporudi ajenda yake ni ile ile, nitakupa mtoto huyu hapo umetengeneza wewe, na nikwambie huyu uliyemtengeneza atakuwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim alingoja, Isaka alingoja, Yakobo alingoja. Bwana Yesu apewe sifa. Sauli alipotoka kupakwa mafuta hakufika moja kwa moja akakonka akakaa kwenye kiti. Alipita akakutana kwanza na mtu, yule mtu akamwambia baba yako sasa hizi anafikiria wewe, ameacha kufikiria punda. Lakini yule mtu alikuwa, wale watu walikuwa wamesimama kaburini, walikuwa wamesimama kaburini. Nini maana yake? Sometimes when God wants to rise you, there are things that die. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vinakufa, kuna asili ya kwako inaanza kukusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao mmejazwa Roho Mtakatifu, ile siku umejazwa Roho Mtakatifu, unajua ukishajazwa Roho Mtakatifu ukitoka pale unajua dunia na ikonka yote. Ukitoka pale unasikia boldness ya ajabu, alafu kesho you can't pray. Imewahi kukutokea hiyo hali? Umetoka kujazwa Roho Mtakatifu, umetoka kuwa na encounter na Mungu kuliko siku zote, na yule mtu wako wa karibu anasema kabisa, wewe nikupa hela mimi labda nimekufa. Hutapata hela yangu, hutapata kitu kutoka kwangu. Wewe ni mjanja, unaomba, na jana nimekuangalia YouTube, nimekuona umepiga magoti chini, umenizalilisha. Nimekuona umepiga magoti kanisani, umesema I receive. Pokea kutoka kanisani, hutapata kitu kutoka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kutokea hapo unaanza kuquestion, hivi ninavyozidi kuwa karibu na Mungu ndio maana yake ndio unazidi kuwa mbali na majibu. Kama hautapata conscience sahihi, unaacha na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuelekeza juu ya kaburi la Raheli. Bwana Yesu asifiwe. Na kuelekeza juu ya Sauli ambaye alitoka tu kwenye ibada. Sauli hakwenda kule kufata ufalme, alienda kufata punda wa baba yake. Akakutana na nabii. Uliona vitu yule nabii aliyofanya? Alimkaribisha kwenye karamu, akamweka kwenye siti ya mbele. Samuel alikuwa anaheshimiwa. Nilihubiri hapa nikakwambia Samuel akifika kwenye mji mpya watu walikuwa wanatetemeka. Watu wanatetemeka. Alikuwa ni mtu anayeheshimiwa.
Kama kuhani mkubwa yote nchini unayemwona anaheshimiwa, na amemwalika a boy from nowhere, amemweka kwenye karamu, amekula naye, alafu mafuta ameyaficha mpaka mwisho, ametumia hekima mpaka ya mwisho anayoijua. Mwishoni wakati wanaondoka, anamsindikiza, anaambia kijana, hebu nigeukie, waambie ndugu zako watangulie. Ndugu akatangulia, akaambia geuka huku. Je, Mungu hajakutia mafuta wewe kuwa mfalme katika Israeli? Pale pale unapopewa unabii, a major prophecy inapokuja kwako, ndio a major battle inakuja pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakusaidia ukaelewe majira, kwa sababu hichi ni kipindi unapita, sio destination. Hapo ambapo unapitia saizi sio kwamba ndio umefika hapo, utapigana hizo vita mpaka mwisho wa maisha yako. No, upo kwenye kaburi la Raheli. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia alipoendelea kushuka, soma mstari wa 3, wa 4 na wa 5, utakuja kuona aliendelea kupita na kupita, akaendelea kukutana na vikwazo vingi sana, lakini mwishoni Biblia inasema mstari wa ngapi? Mstari wa 16, akapewa moyo mpya, akaanza kutabiri pamoja na manabii. God is good. Mstari wa 4 nenda wa 5, wa 3, wa 4, wa 5, kimbia.
Inasema, kisha utakwenda mbele kutoka hapo na kufika kwa mwaloni wa Tabori, na hapo watu watatu watakutana nawe wanaokwea kumwendea Mungu huko Betheli. Mmoja anachukua mwanambuzi watatu, na mwingine anachukua mikate mitatu, na mwingine anachukua kiriba cha divai.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia ikitaja mambo kama hivyo ni mapana sana. Mbuzi kwenye Biblia wanamaanisha roho za shetani. Mikate inamaanisha neno na divai inamaanisha Roho Mtakatifu. Utakutana na watu watatu, lakini walivyovibeba sio vitu vya kufanana. Umetoka kwenye kaburi la Raheli. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu ambaye amebeba ahadi ya Mungu na umeiconfirm kabisa, Mungu amenipa kitu kikubwa. Kuna watu wana vitu vikubwa mpaka imefika hatua hawezi kuviongelea. Nikwambie, vitu vikubwa vikikaa ndani yako, unavyozidi kujiashua ndo vinazidi kuwa dhahiri. Kwa hiyo hata ungepita pigo gani, utaendelea kumwambia Mungu kwamba mimi ni mkuu na uliweka kitu ndani yangu. Kama Mungu ameconfirm ndani yako kwamba you are a prophetess ama a prophet, unamwambia kabisa Mungu, a prophet cannot be defeated by a witch. A prophetess cannot be defeated by a wizard. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kilicho ndani yangu ni kikubwa kuliko kilicho ndani yao, na siwezi, hawawezi wakanishinda. God is good all the times. Baada ya hapa alikutana na watu wameshika mbuzi watatu. Hizi ni imani potofu. Amina, ni imani za kishetani. Lakini katika wale kuna wawili ambao wameshika neno, wameshika na Roho Mtakatifu. Sasa ni yeye kuchagua. Ukiangalia hapa mbele hakuambatana na walioshika mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anavyozidi kwenda mbele anazidi kukutana na watu, na baadaye Biblia inasema akabadilishiwa moyo. Baada ya encounter kinachofuata sio kubadilishwa tu moyo pale pale. Baada ya encounter kinachofuata ni kujaribiwa. God is good all the times. Hujawahi kuona kwenye ndoto umeota ndoto fulani nzuri sana, alafu umeamka asubuhi kuna confusion zikafata, ama umetoka kwenye ibada ikakubariki? Naongea hivi kwa sababu gani? Najua kuna ibada zinakubariki, unatoka na uvuvio wa Mungu wa ajabu, alafu ukifika nyumbani nyumba imenuna yote. Kila unayemwangalia ni kama wewe ndio umemsababishia kile kilichomnunisha. Akikuangalia sura inazidi kuvimba. Bwana Yesu asifiwe. Ama simu inakununia, ukiangalia hakuna muamala, hakuna kuthibitishwa, hakuna umepokea, na wewe umezoea kupokea, unasema Mungu shida ni nini? Mungu hawezi kuongea kipindi kama hicho. Kipindi unauliza maswali kama hayo anakaaga kimya. Umeshawahi kuona hicho kipindi ambacho unasema God why this? Nikwambie maana ya kaburi la Raheli, tutaichambua kwa kina. Kaburi la Raheli maana yake ni chimbuko na asili ya Sauli, chimbuko la ulikotokea. Watakatifu, tutakuwa tuna semina za mahusiano hapa. Ukitoka ukishabarikiwa kwenye semina ya mahusiano na mtumishi amekuja hapa na ana upako, ana ndoa ya miaka 25, ameitaja na anniversary yake. Akishabariki wa dada, mmeleta hapa singles zimebarikiwa, usifikiri utatoka kukutana na yule mmoja wa maana atakayekwambia will you marry me? Hapana. Watakuja wale kule ambao walishakuvurugaga mpaka mkaleta polisi kwenye ku break up. Bwana Yesu asifiwe. Wakija wale ndo nakwambia, mtoto, nimeshuhudiwa ndani, wewe ndio mke wangu. Akija yule anakuja na spirit of confusion.
Watu wengi sana wanaotaka kumake right decision, kuna spirit inakuja inaitwa spirit of confusion, mpaka subconscious ikiwa na nguvu ndio unaweza kufanya maamuzi. Ukaambia tena koma na nisikusikie tena. Bwana Yesu asifiwe. Akitoka huyo atakuja tena mwingine. Huyo mwingine ni yule ambaye ilikuwa ngumu hata kwako kumsahau. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema I am sorry and I am willing to change. I will do better this time. Bwana Yesu apewe sifa. Na mwingine tena anakuja na picha ya engagement kwamba yani ukisema yes, engagement Jumapili ni kanisani kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni kaburi la Raheli. Amina, hilo ni kaburi la Raheli. Umesikia amina ilivyotoka moyoni eh? Hilo ni kaburi la Raheli linapiga kelele. Ukitoka kukutana na Mungu lazima kuna vitu vitakupigia kelele. Ukitoka kwenye encounter na Mungu, na Mungu akikugusa kweli kweli, lazima kuna vitu vitaanza kukusumbua ili vikutoe kwenye mstari. Ukishavishinda hivyo ndio unakuja moyo mpya. Na watakatifu katikati ya machozi ndio moyo mpya unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mpo hapa na sasa hizi Mungu ameshaweka moyo mpya ndani, anataka ukauishi huo upya wa huo moyo. God is good. Kauishi upya wa moyo wako kwa jina la Yesu. Ni nini kingine unataka ubadilishiwe? Mungu akishabadilisha moyo, akibadilisha moyo, kila kitakachochemka ndani yako kitakuwa kipya. Kila utakachokiwaza kitakuwa kipya. Kila utakachokiona utakitazama kwa mtazamo mpya, kwa sababu ndani yako ameweka moyo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uende mstari wa 16.
Mstari wa 16 unasema, lakini Sauli akamjibu babaye mdogo, alituambia waziwazi ya kuwa hao punda wamekwisha onekana, lakini habari ya ufalme ambayo Samueli alimwambia hakuitaja habari hiyo. Sauli alitangazwa kuwa mfalme.
Mstari wa na utafuta mstari wa moyo mpya 10 na 23.
Mstari wa 23 unasema, basi wakaenda mbio wakamleta huko.
Hapana, hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 6.
Mstari wa 6 unasema, na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Nitautafuta huo mstari. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakusaidie katika mapito unayopitia, akupe moyo mpya, ugeuzwe uwe mtu mwingine. Watakatifu, unavyowaza Januari haitakiwi iwe unavyowaza Novemba. Unavyolia Januari haitakiwi iwe ndio unavyolia Novemba. Unavyoviota Januari, every time you are supposed to graduate and become a new person. Kila unapopanda mlima wa maombi unatakiwa urudi mtu mpya. Hebu jifunze hiyo ati ya kubadilika na kuwa mtu mpya. Mungu akakusaidie ukipita kwenye mapito, ukitoka hata namna yako unavyoongea uwe mtu mpya. Msome.
Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 9 unasema, ikawa alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo, nazo ishara zile zote zikatukia siku ile ile.
Bwana Yesu asifiwe. Alipobadilishwa moyo, ishara zikatokea zote. Ukiona, Bwana Yesu asifiwe. Ukiona umetoka kwenye ibada, ukiona Mungu amekutembelea, ukiona moyo wako umebadilika, sasa hizi vitu vingi umeanza kuvipuzia ambavyo vinakuumiza, maana yake Mungu ameshughulika na moyo wako, na akishashughulika na moyo, it's a matter of time, hata kipato atakishughulikia. Kila kinachofuata atakishughulikia. Mungu anaanza kushughulika na moyo. Kitendo cha wewe kuja kwenye ibada ya katikati, Mungu ameshughulika na moyo. Kitendo cha wewe kuweza kuomba usiku, Mungu ameshughulika na moyo. Watakatifu, inueni viwango vyenu vya kuomba. Inua kiwango chako cha kusoma neno. Kiwango kinabadilishwa kwa target ulioiweka. Ni kweli ukiwa kwenye magumu kuomba uwezi, ukiwa na hali fulani ya maisha kuomba uwezi, lakini Mungu anaangalia na akiba. Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia na akiba, na kipindi cha magumu tunatembeleaga akiba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kushindwa kuomba, umeshawahi kukosa kitu cha kuomba eh? Kwa sababu ni kama kila nguzo ambayo imekushikilia imedondoka. Vitu vyote unavyovitarajia vime crash, na kipindi hicho huna cha kuomba, lakini kila ukikaa unaona kama kuna sehemu unapita is very smooth, ni maombi yaliyopita.
Sio ya watu wengine. Watu wasikudanganye, tunakuombea kwa mzigo. Hapana, ni maombi yaliyopita yanakubeba. Kuna watu wengi sana wanasimamaga madhabahuni. Nilikuwa nakiogopa hicho kitu zamani makanisani. Watu wanasimama wanasema nimepita pagumu, lakini haikuwa rahisi, na washukuru kanisa kwa kuniombea. Mimi nilikuwa najiuliza nimeomba kweli? Sikuomba. Bwana Yesu apewe sifa. It's true there are sometimes people don't pray for you, but God is there for you because you prayed in the past. Bwana Yesu asifiwe. Kule nyuma ulivyoviomba wakati una nguvu, na ndio maana kipindi una nguvu na potential inaruhusu, ni kipindi cha kuweka akiba isivyo kawaida. God is good. Nimekushirikisha rafiki yangu ambaye amenichallenge sana. Ameomba masaa matatu siku 365. Masaa matatu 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 mpaka akachunika huko. Na mimi nikamwambia Mungu akinipa hiyo neema nitafanya hivyo. Ninachofanya mimi ni manne. Bwana Yesu asifiwe. Manne hayo ni akiba. Tunasema Mungu nakusanya akiba, nakusanya akiba kwa sababu ya kipindi nisichokijua. Ya kipindi nisichokijua ni kipindi gani? Yes, kuna vipindi mbele ambavyo hatuvijui. Kuna vipindi vigumu mbele, tunachota kule nyuma, tunamimina huko mbele. Naomba Mungu akakusaidie kwa jina la Yesu. Siku ulioweka tabasamu kwenye uso wa mtu ikasababisha ukatabasamu siku 100 mbele, katika jina la Yesu. Kama kuna mtu aliwahi kusema asante Yesu kwa ajili ya kaka fulani, asante Yesu kwa ajili ya dada fulani, na wewe ukaseme asante Yesu siku 200 300 mbele kwa ajili ya huyu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akinipa neema nitakuja kufundisha generational blessings. Watakatifu tumeaminishwa sana kwenye generational curse. Ndio maana tunajiangalia. Kuna kipindi ukipitia magumu unaiangalia hii chale unasema ama ndio hii. Hii ndio sababu hii. Bwana Yesu asifiwe. Wenye chale mpo? Ukipita kipindi kigumu unakumbuka laana ya familia. Usiamini generational curse kuliko generational blessings. Generational blessings zipo. Kuna generational blessings. Kuna watu nawaona hapa kabla ya ibada wanakuja wanadeki. Sijui kama umeelewa. Those are generational blessings. Kuna ibada unafika na Mungu anaheshimu sana kinywa cha huyo kuhani. Huyo kuhani anasema utafanikiwa, unasema amen. Utainuliwa, unasema amen. Utapakwa mafuta, unasema amen. Hizo ni generational blessings. Unaenda kituo cha watoto yatima na wajane, unasaidia watu na peke yako picha yako inabaki kwenye kichwa cha mtu, asema huyu kwani kanifanyia hivi? Mungu ninaomba ukamguse yule mtu milele. Hiyo inaitwa generational blessings. That is a generational blessing. Bwana Yesu asifiwe. Na natamani sana kama unataka deliverance, amini sana generational blessing kuliko generational curse. Amina. Ziishi generational blessings kuliko generational curses zilizopo kwenye familia. Watakatifu humu ndani wengi wameshafunguliwa, na ndio maana sikuiti tu Mkristo. Watu wengi makanisa wanaita Mkristo wangu, sikia nikwambie. No, mimi nakuita mtakatifu kwa sababu ni kitu kinapandika ndani yako, unajijua kwamba wewe ni mtakatifu. Hiyo ni mbegu inapandika. Ninaomba Mungu akaachilie generational blessing, ukawe tajiri, ukawe mtu mkuu kwa jina la Yesu. Ninaomba kila jema ulilolifanya kwenye ufalme, ikiwemo kujenga madhabahu, likakujenge na wewe milele kwa jina la Yesu. Sijui kama unajua generational blessing, lakini miaka mingi ya nyuma nikiwa mdogo, kuna siku tulikuwa tunajenga nyumba ya mchungaji kanisani. Kanisa liko hapa, nyumba ya mchungaji iko pale. Tukachukuliwa kama watoto, tukawekwa pale, tukawa tunacheza kidalia tobo, tukawa tunacheza, lakini huku wakubwa wa kanisa zima wakawa wanajenga msingi. Ilipofika muda tukawa tunashikishwa karai pamoja, tukawa tunashikishwa, tukawa tunaambia wewe na wewe utakuwa mtumishi, na wewe utakuwa mtumishi, na wewe utakuwa mtumishi. Tunabeba tunamwaga la zege, tunabeba tunamwaga. Kanisa zima, mafundi walikuwa wachache, vibarua ilikuwa ni kanisa wa baba kwa mama. Tukajenga tukajenga, na kweli tumeinuka watumishi kwa jina la Yesu. Siku ile kujenga ule msingi, kumbe wazazi walikuwa wanatunenea, Mungu kainue makuhani katika watoto wangu, Mungu kainue watumishi. Kuna watu mpo hapa, mama zenu walitamka huko nyuma, wakasema Mungu ninaomba ukainue watumishi kwenye familia yangu. Nimempenda dada fulani anapitaga hapa anaimba tenzi, ninaomba mwanangu awe hivi. Wewe hujui, lakini ile ni baraka inaishi inakufuatilia, zile ni neema zinaishi zinakufuatilia. Ndio maana leo umejikuta unamtafuta Mungu. Ninaomba baraka hizo zikaambatane na wewe kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Generational blessing zikazidi generational curse katika jina la Yesu Kristo. Generational blessings za madhabahu zikazidi generational curses katika jina la Yesu.
Kuna sadaka nilikuwa naziweka kwenye bahasha, naziweka kwenye notebook yangu, nazinenea wiki nzima. Ninaomba, namwambia Mungu, hii sadaka mchungaji amesema sijui Twitter zimepasuka, sizijui Twitter, lakini kuna spika zimefungwa juu, anasema spika zote zimepasuka Twitter, kwa hiyo tunazitengeneza. Tengeneza spika moja ukabarikiwe milele. Naambia Mungu, hiyo spika ni ya kwangu. Watakatifu, isivuke sadaka yako hujainenea. Nenea sadaka, nenea matoleo, nenea kanisa ulilojenga, nenea watoto wako, kwamba generational blessings will follow you, generational blessings will be with you. Hii ni subconscious mind ndio inayofanya kazi hiyo. Ukiwa na conscious ya laana, kila kitu cha laana kitakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwa kuwa amependa kulaani, laana imefanyaje? Umeona hilo andiko? Kwa kuwa amependa kulaani, laana zimemfuata. Kuna mtu kila mara ukikaa unawaza curses, curses, unawaza jinsi ya kushindwa, unawaza jinsi utakavyodondoka, na ndio anguko linakuja. Lakini kama katika mapito ukiwa unawaza kwamba I am generationally blessed. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimebarikiwa, nimeinuliwa, na mtu wa kwanza wa kuwabariki watu generationally ni Yesu mwenyewe. Aliachilia generational blessings. Kwa hiyo it is up to me and you to tap to them. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie mtakatifu, kuna maneno Mungu mwenyewe akikutamkia hakuna mtu anaweza akayageuza. Unaweza kuambiwa best wishes na mtu yote, lakini Mungu akikuwish well hakuna mtu anaweza kubadilisha. I pray that Jesus wishes you well. Namuomba Yesu akakutamkie mema, akakuwazie mema. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akakuwazie mema. Watakatifu, Ahabu alikuwa ni mfalme na Biblia inasema Mungu alimwazia mabaya. Yaani Ahabu alimkosea Mungu mpaka Mungu akamwazia mabaya. Humu ndani hakuna mtu kama Ahabu. Bwana Yesu asifiwe. Angekwepo ningekwambia humu ndani hakuna mtu wa hivyo. Watu wengi tuko hapa na Mungu anatuwazia mema. Mungu akikuwazia mema ni zaidi ya kila kitu. God is good all the times. Fungua pamoja na mimi Mathayo 6:11. Mathayo 6 mstari wa 11.
Kitabu cha Mathayo sura ya 6. Mathayo sura ya 6 mstari wa 11 inasema, utupe leo riziki yetu. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Mstari wa 11.
Utupe leo riziki yetu.
Utupe leo mkate wetu. Utupe leo neema yetu. Utupe leo baraka yetu. Utupe leo generational blessing. Ninaomba Mungu akakupe generational blessing kwa jina la Yesu. Ukatembelee baraka za mataifa kwa jina la Yesu. Watakatifu, kaamini kwamba unaweza kufanya vitu ambavyo binadamu wengine hawajaviona. Unaweza kufundisha, unaweza kufanya vitu, unaweza ku preach sermons ambazo wanadamu hawajawahi kuziona. Unaweza kufanya spiritual download. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi mimi ninachojifunza personally na kushirikisha, ninajifunza kufanya spiritual downloading. Nitoe vitu rohoni nilete mwilini. Ninaomba Mungu akakusaidie pia kwa jina la Yesu. We download things from the realm of the spirit. Ideas and businesses, visions and trances zikawe kwako kwa jina la Yesu. Zikakusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kuna watu katikati yetu wamejuta kuokoka, wamejuta kumfahamu Mungu. Umeumia, umeumizwa, labda umepita vipindi mpaka umewaza wokovu ndio wa namna hii. Tutatumia dakika chache kuomba toba na chochote kilichotuacha cha Mungu kwa sababu ya yale maneno tuliyokiri. Labda wakati wa uchungu tulikufuru, ukatamka kitu chochote kinyume na Yawe. Kumbuka Mungu haitwi Yawe popote, Mungu anaitwa Yawe kiagano. Ukiita Yawe umeita jina la kiagano, umeita jina ambalo ni mshikamano kati ya Mungu na taifa la Israeli, kati ya Mungu na agano alilonalo na wewe. Kwa hiyo kama umetamka kitu chochote kinyume na agano la Yawe, kama umetamka chochote, kuna vitu automatically vinakuacha. Mungu hatakuacha, lakini kuna nguvu, kuna uweza na kuna kipawa ama kuna assignment zitakuacha pale pale. Mungu anataka ukasaisha hilo kosa leo. Wakati praise wanaimba, utamwambia tu Mungu, ninaomba toba kama nimekufuru katika agano, kama nimetamka chochote kinyume, Yesu ninaomba ukanisamee leo. Wakati wanaimba, fanya matengenezo, alafu tutaomba kidogo tu. Yes.